Ambaye inatakiwa kutengeneza fitness,
Mm.
goalkeeping coach kama hawapo wanapaswa kuwepo immediately, kwa sababu hao ndio watu ambao wanapaswa kuifanya timu iwe katika shape, sio?
Ndio.
Pamoja na kwamba tushafanya mazoezi ya pre-season na nini, lakini kuna baadhi ya muda ambao tunahitaji hawa walimu wa fitness.
Mm.
Yatasema mengi sana. Kwa mfano timu inapokuwa na matokeo ambayo hayaridhishi, ushindi unakuwa labda kusuasua kama hivi, watu wataanza kuweza kuunganisha dots.
Mm. Mm. Yeah, kusuasua. Mm. Mm.
Sasa usiweze kumpa nafasi, though unawezekana ukawa na mwalimu pia fitness coach na kila kitu, na ukawa huna matokeo yakawa dhaifu.
Mm. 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 Na matokeo pia yes yakawa mabaya. Mm.
Lakini mimi huwa nasema kitu kimoja, usiweke doubts kwa watu.
Mm.
Fanya kazi yako kwa utaratibu, kila kitu kimeshatimia basi.
Mm.
A big club like Simba, Yanga, Azam, whatever, wanatakiwa kuwa na watu wote hao wa aina hiyo.
Mm.
Sio, umeelewa vizuri sana.
Mm.
So either unashinda hujashinda, sasa ni wewe. Lakini inafikirisha kwa sababu unaweza kuona sometimes pia injuries zimekuwa nyingi sana.
Mm.
Unajiuliza swali, is it fatigue ama ni kwa sababu level ya fitness ni ndogo?
Ndogo.
Na siku za karibuni unaweza kuona kuna wachezaji wameshapata injuries, kuna wengine wameshachukua wiki 4 juzi.
Mm. Banda.
Sijajua issue ya Sako itakuwaje, naye kaumia juzi, nadhani nitazungumza katika mechi tutapofika katika muda wa mechi.
Mm.
Lakini yote kwa yote, kiukweli mko sahihi kwamba wanapaswa kuwepo hawa watu ili kutengeneza, kuondoa mafuta hizo dots ambazo
Mm. Mm. Ambazo zipo. Jeff Lea, unajua hili likitokea kama ambavyo amesema kiungo mkongwe, doubts zita
Sawa. Na mwenzetu Abdulrazak Majidi anatuambia pana wa kutoka Mwanza, anasema mwenyekiti wa Simba yuko Mwanza katika mkutano mkuu wa TFF
Mkutano mkuu wa
Ah, ndio
unafanyika,
Federation.
maana okay, hapatikani.
na anasema yeye yuko karibu naye pale, kwa hiyo tunaweza tukaongea naye moja kwa moja, wamekaa bega kwa bega.
Yuko ukumbini. Yani wamekaa bega kwa bega.
Ngoja basi Abdulrazak, tunaweza tukapitia kwako hapa kumpata
Wakati una Jeff, jibu sasa swali.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Do.
Tena.
Yeah, of course. Moja kati ya vitu na nadhani Jemedari wewe pamoja na Maestro na hata Tunu wewe mwenyewe mtakuwa mashahidi off the record.
Mm.
Tumekuwa tunalizungumza sana hili jambo kwamba ukiwaangalia Simba hivi sawa wachezaji wazuri, lakini kuna kitu unakiona kinakosekana, whether ni commitment ya wachezaji ile
Mm. Kaba mpaka upepo.
Sio kwa sababu unajua unaweza ukasema ukaanza kulalamika
Eh.
hii hapa nani na video kwa post ya Ahmed Ally
unasema eti
Uh-huh.
kaandika hapo, unapokabwa na dunia. Yaani Ihefu ukimtoa kipa kulikuwa na wachezaji 9 kwenye 18.
Uh-huh. Unaona shughuli, yani walikuwa wanakaba
Mtu mmoja tu walikuwa,
10.
hatari.
ukimtoa kipa ndo anafika 10.
10.
Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa hayupo kwenye 18 hapa.
Mm, mm.
Nimeona
Lakini ukimweka kipa wa jumla wanakuwa 10.
sasa hiyo, nimeona nyingine picha ambayo imewekwa na aliyeweka Saleh Ali.
Mhm. Tale yale. Uh-huh.
Ambayo nilikuwa naangalia, anasema najaribu kuangalia ile jinsi goli ilivyofungwa na idadi ya wachezaji wa Ihefu jinsi ilivyokuwa. Of course ni mpango mkakati unajua wanakuja nao.
Mm, mm. Mm, mm.
So you need kufunguka kwenye mazingira ya kawaida. Unaweza ukapiga pia sana kelele ukasema hakuna sio walimu. Simba alikuwa kwenye pre-season. Sio?
Mm.
Kwani mechi nyingine mbona unacheza speed?
Bwana wote 10 bwana walikuwa
Ndio nimekwambia nimeona wachezaji tu 10.
10.
Umeelewa?
wote 10.
Ala hivyo ni mita isiyopungua 25, lakini wote wako
Eh.
Alafu Simba ilikuwa na watu watano tu, kwa hiyo 18 na watu 15.
nyuma ya mpira. Umeelewa? 5 against hiyo.
Mm.
Mwisho wa siku unatafuta nafasi ya kuweza kutumbukiza tule mpira kimiani.
Mm.
Pata bahati. Kama ungekosa matokeo ya namna hiyo ungeanza kuanza kuhoji. Sasa hivi tu unasema kwa fitness coach sijui nani yupo, nani yupo.
Mm. Kocha wa makipa.
Of course hii inatokea, lakini sio kama hakucheza Simba.
Mm. Mm.
They played.
Yeah.
They played. Sema tu tunaziheshimu.
Yani wana struggle sasa hivi kupata matokeo.
Yes, tu tunaziheshimu. Unaona mechi ya jana Young Africans.
Mm.
Mimi nakwambia kuna pasi nyingine, unajua kuna ile one on one. Kwa mfano jana Mayele alikuwa na one on one.
Mm.
Nadhani unaikumbuka ile. Na achana ile pasi ambayo ilimnyima kijana kwenda kufunga goli lake lingine la pili.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe alikuwa na one on one. Lakini wale Kagera wametengeneza nafasi kama sio tatu ambazo ziko na nafasi ambazo hata hazina shida.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana Jeff ni mtu wa kwanza kumzungumza, mzungumzia Djigui Diarra, asema he was outstanding kwenye mechi ya jana.
Mm.
So kiukweli tuna na, tuseme si mpira umekuwa Jeff unakuwa.
Mm.
No, mimi siwezi kusema mpira umekuwa. Ningesema umekuwa Maestro kama timu kama Ihefu inacheza na Simba inaishambulia, labda Simba ana struggle kushinda 4-3, anatoka 3-3.
Mm. Mm.
I would say mpira umekuwa.
Kwa nini nasema hivi?
Mpira
Si mbinu, unasema ni wakati mwingine mbinu sio lazima ucheze vizuri ushinde.
hii ndo kama nani huyu jamaa wako huyu ambaye sasa hivi yuko Sundowns hapa. Nani huyu Rulani Mokwena. Anakuambia kuna tofauti kati ya timu ambayo inakuja kucheza mpira na timu ambayo imekuja kuizuia timu inayotaka Kucheza mpira.
Mm. Mm.
Sasa of course hamna mtu anataka kufungwa, lakini chezeni na nyinyi. Si nyinyi si timu ya mpira. Sio mnakuja kukaba tu mwanzo mwisho, chezeni.
Sasa Young Africans wanachokifanya wao, wacheze vizuri wanapata matokeo, wacheze vibaya wanapata matokeo. Tofauti na timu nyingine.
No, unajua kwa mfano kama umeona mechi ya Yanga na Kagera ilikuwa wazi.
Ukicheza vibaya unaadhibiwa.
Yanga wanakuja, Kagera wanakuja. Yanga wanakuja, Kagera wanakuja. Sawa. Lakini mechi ya Simba na Ihefu ilikuwa upande mmoja.
Yeah, ilikuwa ni upande mmoja. Sawa.